Bwana Chebukati, hii Kenya imetoka mbali bwana. Kwa hivyo Mungu akusamehe bwana huko. Mimi nakwambia Mungu akusamehe, lakini Mungu ndiye mwenye uwezo wa kusamehe. Yangu sina mengi uduri, ni pole kwa Kenya mzima tumepoteza mtu msomi. Mungu amemchukua, amempenda zaidi. Yangu ningependa kidogo kuelezea Wakenya kwa masikitiko habari ambayo tumepata asubuhi ya leo kwenye vyombo vya habari hasa Radio Citizen, nikiwa katika hoteli moja mjini Changamwe, nikisikia Chebukati ametuacha. Kwa ufupi, kifo ni mujibu, hatuwezi kupinga uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Mungu ashafanya kazi yake, Mungu amempenda zaidi kuliko sisi, akachukua mtu wake. Kwa hivyo kama alitukosea tumsamehe, lakini kusema kuko. Baada ya habari saa 4, viongozi kadha walikuwa tayari washaongea mambo ya Chebukati kutokana na matokeo ambayo alitangaza kura, hasa wenzake wale wanne, wale makomishna wanne hawakufurahi na uamuzi wake. Chebukati alikimbilia kutoa matangazo tu mbio mbio tu, alikuwa yakereka, hasikizi wenzake. Wenzake wanasema haya matokeo ambayo imekuja sahihi ya 200,000 ni kituo gani ambacho kimetokea? Hatuoni kwenye kompyuta. Mimi nishatangaza tosha, mimi ndio chairman general, mimi ndio chairman tosha, hakuna mwingine. Sasa wenzake hawakuridhika na vile alivyoamua. Hii kura ilikuwa iko sambamba sana. Kile Chebukati kwa kuwa yeye ametumia mamlaka vibaya na pengine amepoa amesukuma sukuma sukuma na kitu mfukoni, basi akaona heri atangaze, wale wakawa shingo upande, hawakufurahi. Kwa hivyo hii kifo chake watu wengi wanafurahikia, wengi naona katika mioyo yao hawajajua kile wanafurahikia, sema huyu ndio mtatabu yote Kenya, watu kupigana ni huyu, kutangaza kitu ambacho kwa nini ulikuwa na haraka? Kwa nini ulikuwa usichukue muda mkachunguza mkajua kule watu wakaridhika na matokeo? Wewe ndio watangaza mtangazo. Hiyo ndio kitu mtatabu. Na midomo yetu 50 ni mbaya, midomo ilikuwa mingi mzee. Angalia umeugua, hata hiyo pesa ulipewa kustarehe mwaka mzima, tujue uko hospitali gani Ulaya, mara Chebukati ametoa chuma kwenye brain, mara asharegeshwa Nairobi, ukafia kama ukufa kama paka. Mbaya hiyo. Mungu akusamee huko peponi, hatufurahi. Naomba watakokuja siku za usoni, hii cheo ya IEBC, kama ni mtu wa dini apply, kama ni mtu wa dini usiapply. Wewe ni wakili, mtu wa kucha Mungu, pale unamua kitu cha sheria. Roho nyingi zimeenda za watu kushauri pesa, anatoa matokeo ambayo sio. We amini, ukifa ufa kwa Mungu, ufa kazini kwako, umeapishwa kazi, usiseme urongo. Ukisema urongo umeua watu. Wewe Chebukati, Mungu akusamee, ulale vyema peponi. Ndio dunia. Tutakumbuka kwa machache ambayo umefanya, japokuwa siko nzuri, lakini tutapata wengine wazuri, watoto watazaliwa, watafanya zaidi yako wewe. Yangu ni hayo tu kwa sasa, naitakia familia yake pole, na njia ni moja. Hatufurahi, kila mtu ana njia yake siku ya kwenda. Wewe kutangulia, wengi walikwenda. Kina Msando alikatwa mkono kwa ajili ya matokeo ya kura, mkono ukakatwa, amekufa Msando, amezikwa mkono tupu. Wewe bwana Chebukati, hii Kenya imetoka mbali bwana. Kwa hivyo Mungu akusamee bwana huko. Mimi nakwambia Mungu akusamee, lakini Mungu ndiye mwenye uwezo wa kusamehe. Yangu sina mengi uduri, ni pole kwa Kenya mzima tumepoteza mtu msomi. Mungu amemchukua, amempenda zaidi. Yangu nayo machache. Asante sana bwana.
Ingekuwa ni wewe Chebukati hiyo masiku ungefanya nini?
Ingekuwa ni mimi wakati Chebukati amepona au wakati wakitangaza?
Wakati akitangaza kura.
Sajua bwana, Kenya tuenda kikenya mzee. Mbotela marehemu alishikwa bunduki, akaambia tangaza mapinduzi, hajui na nini. Akatangaza ile apone tu na kuna mapinduzi. Kwa hivyo kama ni mimi ningeamua vile ilivyo pepo, lakini sipendi kula haramu. Kenya hii kuna haramu nyingi, unalazimishwa sio wataka walazimishwa, chukua pesa hii wewe tangaza. Msando alipwa pesa, tangaza, toa hii kompyuta ifanye kazi hiyo ya kutangaza kura. Akakataa, mkono kakatwa, kompyuta ikawa free yatoa matokeo. Kwa hivyo elections za Kenya huwa haziko vizuri, hasa IEBC ni kitengo ambacho mimi nimeshindwa. Sijui tukodisha wazungu kutoka ng'ambo waje wasimamie uchaguzi, baadaye warudi ng'ambo. Maanake wazungu ndio pia ni waizi, lakini si kama sisi. Sisi tuiba waziwazi tuonekana. Yule anakuibia anatia mkono mfukoni ya kuibia. Tharaka Nithi tu area ambayo hata afike 100,000, ambayo kura ya Tharaka Nithi 100,000, Kibaki ameshinda 100,000. Hata watu wafike 100,000, watu wanazaliwa saa ngapi? Kumbe ni mawe tu yafanya kukusanywa kutoka kwenye magunia. Kwa hiyo Mungu atusamehe sana.
Sana. Sina mengi kama mzee, naomba Kenya watoto wasome hiyo IEBC, tupate watoto waaminifu, na si lazima Mkenya, tupate anybody, hata kama ni mtu wa Yugoslavia, lakini afanye kazi ya kihaki, raia waridhike na matokeo ya kura. Mapiga kura asubuhi, matokeo ikija, mambo yameharibika. Ah, kompyuta mbaya. Si tupige kura kama zamani tu, kienyeji tu, tuhesabu 1 2 3 10 namna hiyo, kuliko mambo ya kompyuta hii. Hii kompyuta kwa ni wizi mwingi bwana. Sina mengi kijana, na hasira sana kwa hiyo huyu jamaa amefanya tukala ngumu miaka 15. Election ya Kibaki ni wizi, Uhuru ni vile vile, IEBC ndio inalaumiwa. Mara akasema regelea kura, bado IEBC mashini bado yavuja, hata kule kiregelewa mashini bado yavuja, mpaka itengezwe. Mashini kutengezwa, fundi kwa Faransa, mpaka tena serikali. Ai, imekuwa ni biashara hii. Hii CIBC imekuwa kama kamari tu, pata potea, toa tano, pata kuna tano. Yangu ni kwa sasa, sina mengi kusema kijana, ni hayo tu nilikuwa nayo bwana. Eh.